Kama mtu amechukua Biblia, hata kama wewe rais bandia umechukua Biblia kusema utalinda katiba ya Kenya, na umuhimu wa serikali ni kulinda maisha. Haiwezekani pesa yetu iwe inatumika kuua watoto wetu. Na ndio tukapiga ripoti tukasema, wewe William Ruto tunakujua. Tunajua umewahi kushtakiwa kule Hague. Na kesi haikuendelea sababu washahidi wote waliangamia na wengine wakatoroka. Lakini makosa, lawama haukuondolewa. Na tukakuonya tukianza maandamano, usije ukaua Wakenya. Lakini umeendelea na umeua Wakenya. Mimi nataka kuelezea, hata ukiweka sahihi mkataba wa kukuficha usiende ICC, hiyo mkataba chini ya katiba ya Kenya ni bandia. Ukisoma katiba ya Kenya inasema haki za kibinadamu zipewe kipaumbele, na kitu yote, jambo lolote ambao hainui haki za watu, hiyo itakuwa ni bandia. Hiyo mkataba tutaichallenge and you will answer for killing innocent Kenyans. Wakati watu wanaandamana, kama iko shida, polisi wanaruhusiwa watumie tear gas ya kutawanya watu. Huwezi ukatumia live bullets. Tear gas ikitupwa, hakuna mtu ambaye hatoroki. Na wananchi hawana fujo, maandamano inakuwa ni peaceful. Ile wakati polisi wanaleta fujo ndio ghasia hupatikana. Hiyo si kweli? Kwa hivyo tunasema these killings will be avenged. The blood of these innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void under the laws of Kenya, and you and your officers will pay for this. Na tusifiche tuseme Koome na wengine. The buck stops with Ruto. For the illegitimate regime.